Kwa naomba tu leo nitaongea kuhusu habari ya malango ya mbinguni na kuzimu. Tutazungumza tu ili watu tuweze kuelewana vizuri hapa. Malango ya mbinguni na malango ya kuzimu. Mbingu ipo, lakini pia kuzimu pia ipo. Na kuzimu ili ije hapa duniani lazima ifunguliwe ndio ije duniani. Lakini pia hata mbingu kuja hapa duniani lazima pia ifunguliwe. Wengi hapa mna familia zenu na watoto wenu hapa na ndugu jamaa. Mwingine hapa mna makampuni, mna biashara, mwingine mmeajiriwa. Mbingu kuingia kwenye biashara yako au familia yako ni maamuzi ni yako wewe mwenyewe. Sisi kama Watanzania kuleta mbingu Tanzania ni maamuzi ya nani? Ya Watanzania. Kuna kauli ya watu inasema hivi kwamba sauti ya watu sauti ya Mungu, si ndio? Si kweli, si kweli kwamba sauti ya watu wengi ni Mungu ameongea. Si kweli, si kweli. Sauti za manabii wa Mungu ndio Mungu ameongea hapo. Anasema akiwepo nabii katikati yenu nitajifunua kwake. Anasema kwa maono, kwa ndoto na kwa midomo waziwazi. Mahali penye manabii wakizungumza ndio Mungu yuko hapo sasa, ndio Mungu anaongea. Hebu tu nitoe mfano mdogo hivi, hata kikundi cha waovu na wenyewe wakaamua kuongea, ni Mungu ameongea hapo? Sio Mungu, sio Mungu. Lakini watumishi wa Mungu wa kweli ambao hata maisha yao ni ushuhuda, wakizungumza ni Mungu amesema. Na mimi kabisa kwenye hapa sitaki kuminya maneno. Mimi hata maisha yangu ni ushuhuda, sina hiki sina kile kabisa. Maisha yangu kabisa kabisa yamenyooka. Ndiyo, kuna watumishi wengine maisha yao hayajanyooka, kuna hiki, kuna lile, kuna hili. Lakini mimi tangu naanza utumishi maisha yangu nimeyanyosha kabisa kwenye mstari. Mimi hata ni mahali ninakosea, kwa mfano tu nakosea, kuliko ni kwazane na Mungu, niko razi niseme kweli kwenye hili hapa nifanyaje, hapa kweli nimegafilika kabisa, ili pia na watu wajue kwamba hivi kwamba wanadamu sio nani, sio Mungu. Watu wajifunze. Kuna siku moja kule kwenye mtandao kuna maisha niliyapita kidogo, nikaongea kauli ambayo haikuwapendeza watu tena kabisa. Kuna mstari niliutumia ule mstari wa aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba na kwenye mchanga, akasema kabisa. Usiku bwana kaniambia ni kweli, lakini kwa wakati huu hukutakiwa kuyaongea. Nakumbuka niliongea kuhusu habari ya mtumishi mmoja wa Mungu hivi, nilisema, nakumbuka kama ni kweli kabisa huyu mtumishi nimemtuma, lakini kazi yake hajafanya, lakini watu hawajakuelewa. Sasa wanafuta leseni, kibali, wafate, kawaombe msamaha kwa ajili yao, yaani sio kwa ajili ya Mungu, kwa ajili yao. Sikuona haya, sikuona haya kwa sababu nafanya kazi ya nani? Ya Mungu, na watu wajifunze. Bwana asifiwe sana. Sasa mbingu kuja duniani, hebu tuanze na mstari mmoja tusome tu Mathayo 7:13, alafu nitaongea kidogo. Mathayo 7 sura ya 13 hadi 14. Nitaongea pia leo kuhusu pia habari za kinabii hapo. Nitaongea tu maana pia kuna wengine pia nimewaonyeshwa tazungumza tu vizuri, na si vizuri nikakwambia kile ambacho nimekiona kwako, hata kama kitakuwa ni kigumu, si nikwambie tu ili upone. Naomba nisomee hiyo, nisomee tu.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
Huyu ni Yesu anasema hivi, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Kwa hiyo kuna mlango wa kuingia mahali fulani. Hebu endelea.
maana mlango ni mpana
Maana mlango ni mpana
na njia ni pana iendayo upotevuni,
na njia ni pana, inaelekea wapi? Upotevuni. Kwa hiyo kuna mlango mwembamba na mlango mpana ambao Mwisho wake ni upotevuni. Hebu soma huo mwembamba.
Nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Wengi waingia mlango huo, mlango mpana, mwembamba.
Bali mlango ni mwembamba,
Bali mlango ni mwembamba
njia imesonga iendayo uzimani,
na njia imesonga iendayo uzimani. Kuna njia nyembamba ina mlango wake inaelekea uzimani, na watu wanaoiona
nao waionao ni wachache.
nao waionao ni wachache. Ndo yale yale wakati nayaongea watu hawakujua kwamba huu nabii unatimia, hawakujua. Lakini kuna wachache ambao tayari waligundua kwamba huyu mtumishi anachokiongea kinaenda kutokea, wakaanza kuomba rehema, rehema, rehema. Kuna mpaka nabii za watu mmoja, za mtu mmoja mmoja. Unajua ni rahisi sana wewe kusikia wengine. Saa nikija kwako nikakutolea unabii wako, na wewe pia kama hauna Mungu vizuri utakataa. Ni rahisi sana kusema wanapinga unabii, hawataki. Nikikujia na wewe kwa maisha yako kama ulivyo, na wewe pia kama hauna roho ya Mungu vizuri utakataa. Mtumishi, hebu kaangalie vizuri. Mtumishi, hebu kaongee vizuri na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mlango ambao hapo unazungumziwa ni mtu. Hebu shuka hapo chini mstari wa 15. Hii habari inaongelea nini?
Jihadharini na manabii wa uongo.
Jihadharini na manabii wa uongo. Baada ya kuongea kuhusu habari ya milango, chini yake pale sasa hivi basi mjihadhari sasa na manabii wa uongo. Mtu, maana yake mlango ni nani? Ni mtu. Mbingu ije duniani au mbingu kwako zifunguke, unamhitaji mtu. Ndio maana kuna watu hata kwenye kampuni yako au kazini kwako, kuna watu lazima tu uajiri, umwajiri tu huyu mtu akae tu, kwa sababu huyu mtu ni mbingu kwako. Akiwa pale kuna vitu anavizuia. Kuna watu pia kwenye familia yako, yaani uwe nao tu, yaani uwe nao tu, kwa sababu huyu mtu akiwa pale, kuna jinsi mbingu inafanyaje, inashuka tu, anakuokoa na vitu vingi sana, vingi mno. Kuna watu ni macho, macho, macho ya Mungu, manabii wa Mungu, wana roho ya unabii. Mwingine hana roho ya unabii kama ya kwangu, ila kwenye biashara ni nabii mzuri kweli, anajua kuona. Huyo mtu hata akukwaze kiasi gani, usifukuze kazi, usitimue. Hata ni pale kwako, labda ni houseboy wako, kijana wa kazi wako au binti wa kazi yako pale, ni nabii mzuri kweli. Kuna vitu hapo hapo anaviona kweli, na akikwambia huwa vinatokea na anakuepusha. Hata kama amekukwaza kwa kwazo gani, usitimue nabii wako huyo. Yeye ndio mlango wa mbingu kuja wapi? Ulipo. Lakini pia kuna nani? Kuna manabii wa nani? Hawa wa kuzimu hawa sasa, manabii wa uongo hawa. Ukiwa nao tu wanaifungulia kuzimu kwako sasa. Na mimi nawaambieni hivi jamani, maisha ya sasa hivi ya kisasa ni marahisi. Kila kitu Mungu ameweka nini? Ameweka wazi. Maisha ya leo, hebu tunaongea vizuri, naongea tu vizuri na mnielewe, maana mmekuja hapa kutaka msaada wa Mungu. Lazima okay, anasema hivi, mtu asiyeangalia njia zake atakufa. Anaongea nani? Suleimani. Mtu asiyeangalia njia zake atakufa au atajikwaa. Sasa unaishi na watu, kuna watu ni malango ya kuzimu katika mwili. Pima, pima, pima mambo haya ya ujamaa haya, mambo haya ya urafiki urafiki haya, ya undugu undugu huu usiokuwa na maana, mambo haya ya kuweka pesa mbele, kuweka mali mbele, mambo haya ya kutamani vyeo ambavyo hujafikia wakati wa kuingia, matokeo yake ni mabaya kule mbele. Mambo haya ya kupuuza sauti za Mungu. Naongea hapa kwa lugha ya kitaifa, yani kwa nyinyi na wengine ambao wanafuatilia. Pima, pima.
Tangu umekuwa na huyu mtu nini unaona? Kuna mama mmoja kweli nilimsaidia kwa sehemu moja, kwa sehemu mbalimbali tu, hajapata muujiza miracle, muujiza wa kimungu, lakini Mungu alimtumia kwa sehemu kumwepusha sehemu nyingi sana. Uzuri wa huyu mama ni mtiifu tu na ni mnyenyekevu tu na ananisikiliza. Yaani najua kiroho ni baba wa imani. Baba yake wa kiroho ni Mungu, ila mimi katika imani. Kimwili ni mama yangu kabisa, yani mama yangu kabisa. Tena mimi ni mwanae tu wa mbali tu, lakini ananisikiliza huyu mama. Kavuka sehemu nyingi sana. Anaishi maisha, alikuwa na maisha ya madeni, maisha ya mateso, yani shida, yani matatizo kibao. Alipoanza tu kunitafuta, ananiambia na nikamwambia cha kwanza kuna huyu achana naye kabisa. Akaniambia mtumishi, nina na mpaka mtumishi wa Mungu fulani niko naye. Nikamwambia huyu mtumishi tangu umekuwa naye umeona nini kwake? Una muda gani na yeye? Ah, niko naye nafikiri tangu mwaka fulani. Akanitajia mwaka, ni wa mbali kidogo huo mwaka. Umeona nini ulivyokuwa naye? Mtumishi, kwa kweli hakuna ambacho nimeona. Kaambia hamna kabisa. Nikamuuliza, lakini pia hata nisingemuuliza, nikicheki pia na jinsi anavyoishi, anaishi maisha ya taabu jamani. Amesema Yesu, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni nini? Mwepesi. Anasema njooni kwangu enyi wote msumbukao na kulemewa na nini? Na mizigo, nami nitawapumzisha. Sasa Mkristo unakuwaje na mzigo mzito? Si maajabu haya? Hujui neno. Mtu ana mzigo lizito amebeba, lizito analo, ana ukoo mzima amebeba yeye. Utafikiri yeye kwamba huo ukoo kauzaa yeye. Somesha mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, somesha wa jirani, somesha na yule kule, li mzigo lizito. Hata muda wa yeye na familia yake hana tena, li mzigo lizito kwa Mkristo. Ama amesema Yesu amesema njooni nyinyi wenye mizigo nitawapumzisha. Alafu mzigo wangu nini? Ni mwepesi. Mkristo takiwa awe na mzigo nini? Mwepesi, sio mzito. Haya, huu mzigo umeanzia wapi? Kuna aliyekupa huo mzigo ukabeba, kuna aliyekudanganya, chukua huu mzigo, tufanye jambo hili hapa, ni jema, tufanye hili jambo, tufanye hiki. Oh, hey, Bwana tusaidie. Naongea kwa sababu gani? Mimi najua maisha ya watu ya undani, nayajua. Yaani mimi najua Mungu amenipa neema ya kujua maisha ya undani ya watu, najua kabisa. Mwingine ananiomba, mtumishi, naomba tu kwenye hili uniombe tu, nipite tu, nipite tu. Jambo zito kweli, zito zito. Naambia mama yangu, hili jambo hebu acha, acha hili jambo. Ni kweli hapa utavuka, lakini baadaye shida inaingia hii. Ndugu yangu huyo hanielewi. Naomba leo niongee tu, yani nizungumze tu ili nitoe msaada. Haleluya. Mimi niongee tu. Hatufanikiwi kimungu kwa njia zetu jamani. Yaani Mungu hatusaidii kwa njia zetu. Hivi watu wote si wa Mungu? Kila mtu hapa ni wa Mungu, mpaka Ibilisi pia ni Mungu alimuumba yeye, shetani Lusifa yule. Wote ni wa Mungu, lakini watumishi wa Mungu ni wachache. Kwa nini Mungu asibariki dunia nzima? Kwa nini? Tuko hapa Tanzania, kuna watu Tanzania hapa wanaishi kama kuzimu, kweli kabisa, kuzimu. Yani maisha wanayoishi ni ya mateso makubwa mno, mwingine hana. Kwa nini? Kwa nini Mungu hana huruma? Eti hana huruma? Anazo. Mbona amemuinua huyu? Mbona huyu amemwacha? Kwa nini? Huyu aliyeachwa kuna jinsi na Mungu wako sawasawa. Bwana asifiwe sana.
Kuna vitu natamani kuongea, lakini Roho wa Mungu ananizuia na anizuie tu hivi hivi. Unapoamua kutembea na Mungu, sawa, fata kila kitu cha Mungu ambacho anakuambia. Hutakuwa na mzigo wa maisha, hutakuwa na mzigo, hutakuwa na mzigo kabisa, nakwambia. Ukiambiwa watoto wako watafundishwa na Bwana, amini hilo. Bwana atafundisha kweli, atafundisha kweli. Nikwambia achana kupiga makelele kwa watoto, acha kweli, acha kweli. Nikwambia shauri watoto wako hivi, fanya vile vile. Watoto wa umri huu tembea nao hivi, umri huu hivi, fata, utaona tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mbingu na kuzimu zinamuingia mtu kwa nani? Kwa mtu, kwa mtu. Bwana asifiwe sana. Hebu nisomee alafu nikwambie hawa watu ni watu wa aina gani. Mambo ya Nyakati sura ya 2 mstari wa 20. Mambo ya Nyakati 20 mstari wa 20. Hebu soma. Nyakati wa pili ndio, hebu soma hapo tuone. Sura ya 20 mstari wa 20. Hebu soma. Nisaidie haraka haraka. Tuangalie hapa Yehoshafati anawaambia nini wa Yuda na wale wa Yerusalemu. Hebu soma.
Wakaamka asubuhi na mapema,
Wakaamka asubuhi na mapema,
wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Ehe.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama
Yehoshafati akasimama.
akasema, "Nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu,
Sikieni enyi Yuda na wenyeji wa Yerusalemu. Sikieni enyi Wachaga na Watanzania. Ndio maana yake. Sikieni enyi Wazigua na Watanzania. Sikieni enyi Wameru na Watanzania. Yaani anaongea kwa kabila na kwa nini? Na kwa eneo. Kwamba sikieni hapa. Endelea.
mwaminini Bwana,
Mwaminini Bwana Mungu wenu.
ndivyo mtakavyothibitika.
Kazi ya kwanza ya Mungu, mwamini Bwana akuthibitishie. Ehe.
Waaminini manabii
Waaminini manabii,
wake,
manabii wake. Sio kila nabii wa kuamini. Tanzania manabii wako wengi. Sio kila nabii wa kuamini. Wapimeni kwa maandiko, mtawaona tu. Chukueni maisha yao sawa sawa, eh? Ingizeni kwenye Biblia, mtaona tu. Atatoka mtu hapo, sio kabisa. Soma manabii wake, eh?
Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Eh? Ndivyo mtakavyo kuwa na nabii.
Fanikiwa.
Nini ambacho utaona? Mafanikio. Mimi nikuulize wewe, nisikuulize tu, sikuulize tu. Lakini mafanikio nasema yako wapi? Kwa manabii wake, sio manabii wasio wa kwake. Na siku hizi namshukuru Mungu, Wakristo wengi Mungu amewafungua fungua macho wengi sana, wamepewa macho ya kuona na sasa siku hizi Mungu pia ameweka mambo wazi, watu mnaona kabisa bana, hapa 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 hivyo. Na naomba kila siku Bwana azidi kufungua macho ya watu, watu waende, watu wazidi kuona. Kama kuna manabii wa uongo, kaa ukijua hata pia makanisa ya uongo pia yapo, yapo. Na yaani iko hivyo, kama makanisa yapo ya uongo, hata pia majirani wa uongo pia unao. Sasa matokeo ya kuwa na nabii wa Mungu anasema mtafanikiwa. Kwa hiyo Mungu anathibitisha. Stephen Jacob anakuambia wewe kwenye maono, ni mtumishi wangu, anakuthibitishia kwamba msikilize, atakufanikisha huyu. Sikiliza sauti ya mama yako. Hebu niwaambieni kisa kimoja cha Abrahamu na Hajiri. Hiki mnakijua, si ndio? Nakifahamu wengi. Wakati Sara akiwa ni tasa, hana uwezo wa kuconceive, hana uwezo huo, na kwa kawaida ya familia hizi za Kiyahudi hizi au utaratibu wa kimungu, anasema kisha Mungu akabariki akamwambia zaeni.
Kwa hiyo Mungu, mfumo wa kimungu wa kindoa ni wa uzao. Kwa Sara alipokuwa hazai, akajua hii ni formula, acha nimwambie Abrahamu akazaa na nani? Na Hajiri. Umeona makosa hayo. Kumbe kuna ahadi ya Bwana ya Sara kuzaa na nani? Na Ibrahimu. Nini kimetokea? Ameenda kuzaa na Hajiri. Hajiri sasa analeta shida kwenye ndoa huku. Usiku Mungu anamtokea Abrahamu, anamwambia isikie sauti nani? Ya mke wako, kwamba mtimue Hajiri na mtoto wake na waondoe nyumbani hawa. Umeona eh? Yaani Sara alianza, anamwambia mume wake, ah, huyu bwana hapana bana, huyu hapana. Hajiri na aondoke. Sasa anaambiwa yeye, Mungu anaambia usiku, sikia sauti ya mke wako Sara, muondoe Hajiri na mwanaye. Utalala usiku na wewe pia. Mungu anakuthibitishia, isikie sauti ya mtumishi wa Mungu, sikia sauti ya mama yako, mimi ndo nimemuita, au baba yako, au unathibitishiwa wewe. Sasa ukisikia ile sauti ndio unafanyaje? Unafanikiwa sasa. Na nisikia vizuri jamani, watu wanazuiliwa, mtu unamzuia, unazuia watu wenye kuleta kuzimu unawazuia, usiogope, zuia, zuia. Bwana asifiwe sana. Okay, hebu tuangalie sasa hawa ni watu wa aina gani? Huyu Yehoshafati alikuwa anaongea na huyu baada ya kuambiwa na nabii yule anaitwa Yahazieli, ndio alimwambia kwamba vita hii msipigane, maana Bwana yu upande wenu, hamuhitaji nyinyi kupigana. Na baadaye Mungu anainua waviziaji, ile vita ya huyu Yehoshafati anashinda. Sasa hebu tuangalie kidogo mfano mmojawapo wa Samueli. Ule mlango wa Sauli ulikujaje? Haukuwa mpango wa Mungu Sauli awe mfalme wa Israeli kabisa, haukuwa mpango wa Mungu kabisa. Lakini kuna matendo Samueli pamoja ni mtumishi wa Mungu alikosea, akatuletea shida mpaka leo hii hapa tunazo. Hebu soma Samueli wa kwanza, soma Samueli wa kwanza sura ya 8. Tuangalie mfano, alafu nafikiri kwa sababu ya muda mstari wa kwanza soma hadi wa 3, alafu taruka kwenda wa 4 mpaka wa 7. Ndio. So,
Hata Samueli alipokuwa mzee,
hata Samueli alipokuwa mzee,
aliwafanya wanawe wawe waamuzi juu ya Israeli.
mmesikia hapo eh? Aliwafanya watoto wake wanawe wawe waamuzi wa Israeli. Ehe.
Na jina la mwanaye mzaliwa wa kwanza aliitwa Yoeli, jina la wa pili Abiya.
Yoeli wa kwanza, Abiya wa pili,
Walikuwa waamuzi katika Beersheba,
walikuwa waamuzi kule Beersheba. Ehe.
ila wanawe hawakuenda katika njia zake,
Watoto wa Samueli hawakwenda katika njia ya nani? Ya baba yake.
bali waliziacha ili wapate faida.
Waliacha ndio ili wapate faida. Wazee wa faida hao hawaangalii njia ya baba yao, hawaangalii njia ya Mungu, faida. Malizia.
Wakapokea rushwa
Wakapokea rushwa
na kupotosha hukumu.
na kupotosha hukumu. Rushwa, wakapokea nini? Rushwa. Endelea.
Ndipo wazee wote wa Israeli
Baada ya wale kupotosha hukumu na kupokea rushwa, wazee wa Israeli, umeona?
wakakutana pamoja,
Ehe.
wakamwendea Samueli huko Rama, wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako.
Ehe. Wakamwambiaje? Umekuwa mzee. Ndiyo,
Basi tufanyie mfalme atuamue, mfalme wa mataifa yote.
tufanyie mfalme atuamue. Ehe. Mfano sio mfano wa Mungu, tufanyie mfalme sio mfano wa Mungu, wa mataifa. Haleluya. Hebu tu hapo tuishia. Okay, malizia 7. Enda mstari wa 7.
Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno
Isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno, maana
watakalokuambia, kwa maana hawakukataa
hajakukataa wewe. Malizia.
bali wamenikataa mimi.
Bwana asifiwe sana. Sauli ndo anaingia sasa hapa, anaingia Sauli hapa. Sauli ameingiaje? Kwa mlango wa nani? Watoto wa nani? Wa Samueli.
Wameingiza utawala mwingine. Sauli anakuja anawekea watu kodi. Mkisikia hizi taxes, kodi hizi, mwanzilishi Sauli. Sauli ndo ameleta haya mambo haya. Mambo ya wake wengi. Sauli ameleta haya mambo haya. Sauli kuwa na nini? Masuria. Sauli haya ameleta haya mambo. Yaani takataka nyingi sana Sauli ndo ameleta. Kwa sababu huyu mtu hakuwa mpango wa Mungu, lakini ameingiaje? Watoto wa Samueli kwa njia gani? Walipokea rushwa. Oh, labda niongee vizuri hapa. Tena mimi nasema ukweli tu. Yaani ni bora, yaani kuna nafuu kwa mtoa rushwa kuliko mpokeaji. Yaani kote hakufai, lakini kuna nafuu. Kuna nafuu kwa mtoaji kuliko mpokeaji. Maana anayepokea kuna kitu anakileta. Naomba niongee kwa mafumbo. Hata usiku kwa mkia jana. No, juzi. Tarehe ngapi ilikuwa? Tarehe 20 mwezi wa 8. Ndio. Nikamwona ndugu mmoja anatengeneza na kanisa. Nikamwambia Bwana hapana. Nikamwambia Mungu hapana. Hapana, sehemu hapana, haifai. Sitaki kumsema lakini ni hapa Arusha. Nikamwambia Bwana hapana. Hapana, maana haya mambo haya ndio akina Abia, Samueli haya hapana. Maana huyu mtu kuna vitu ametoa huku kwenye jamii, ametoa toa huku. Alafu huyu mtu Bwana wewe unaniambia kabisa huyu siye. Akaniambia ni kweli, lakini ona hawa Watanzania wamepokea sadaka yake, wamepokea rushwa, wamepokea. Maana wangalikataa, mimi huyu ningemzuia, lakini wamepokea. Niliishiwa nguvu kwenye maono, niliishiwa nguvu kabisa. Jamani, nyinyi hamjui, mimi naongea ukweli kabisa, mimi naongea na mamlaka za Mungu kabisa, hivi tunazungumza kwa njia ya ndoto. Na kabisa wengi wenu mnamfahamu huyu mtu, mnamfahamu huyu mtu. Na kabisa wengine wanapokea kabisa kabisa hela yake. Mchungaji, unajua eh? Huyu ndugu anataka uongozi. Bwana ameshaniambia kabisa nampoteza huyu, lakini ona sasa amepeleka mzigo kwa wananchi, kabeba mzigo akaugawa, wananchi wakapokea mzigo wakafurahia, tumepokea hela yake, tumepokea kukanga, tumepokea. Hawajui kwamba wanampitisha huyu katika roho, amepita, kapita kweli. Hata jana nimeona fanyaje, kapita kabisa. Lakini njoo angalia wananchi wao wenyewe, mtoa nini, mtoa hiyo, yeye hana shida, waliopokea. Jamani, sisemi mimi, asema hivi, watoto wa Samueli wakapokea, wakapokea, sio wakatoa, wakapokea. Shida ya rushwa ipo kwa mpokeaji, sio mtoaji. Kwa mpokeaji. Shida ya rushwa sio kwa nani? Sio kwa mtoaji, kwa mpokeaji anayepokea. Kuna kitu anakileta kwenye eneo. Sasa mimi nikamwambia Mungu, sawa, hamna shida, acha washughulikiwe, acha, si wana njaa hawa, si wana njaa. Unawaambia watu kitu hawasikii. Na nikamwambia Bwana, naomba mimi nisiumie tena kwa ajili yao kabisa. Sasa unapigania nani? Hebu tuniambie, nani hapo unampigania hapo sasa? Nani unampigania nani hapo? Nani unampigania hapo? Mimi sasa hivi hapa niingie gerezani napigania Tanzania. Unaopigania ndio hawa wanapokea mizigo tu, wanapokea, wanapokea, wanapokea tu. Nani unampigania hapo sasa? Acha washughulikiwe.
Acha wakong'otwe. Wanashangilia kweli, hao wameenda, wamepokea. Ya kwanza wamepokea, ya pili wamepokea, tatu ngapi? Hizo. Wanapokea pokea tu hivyo tu, pokea pokea tu. Kapita sasa. Kapita, kaenda. Sasa watu wasubirie mziki. Wasubirie mziki, watu wacheze rege. Wataruka kimo cha Masai kile. Ruka kimo, wataruka hivi hewani. Sababu huyo bwana mimi namjua. Nami namuelewa. Mimi najua, kuna vile naelewa. Na nisikia vizuri. Bwana akaniambia sasa nenda kawaonye na watumishi wangu wasipokee rushwa. Wasipokee rushwa. Mnanisikia? Msipokee. Msipokee cha mtu. Wengine kabisa maisha imeharibika kwa sababu gani? Nimepokea pokea tu. Pokea pokea tu. Pokea pokea tu. Kaingiza mapepo huko. Kaingiza shida. Naomba unisaidie hapa, pokea hizo. Na kabisa ukiangalia haipo kwenye mfumo. Oh. Haleluya. Lakini pia nakuongezea pia usitoe. Pia usitoe. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu asiyejua, na leo naomba niongee tu vizuri hapo. Hakuna mtu asiyejua kuhusu nchi yetu ilivyokaa kwa sasa. Hakuna mtu asiyejua. Hivyo hivyo. Umejua hivi kushoto kulia hivyo hivyo, lakini hakuna. Bwana asifiwe sana. Oh. Mimi naongea kwa kuwasaidieni. Naongea kwa kuwasaidieni. Haya. Tumalizie mfano wa mwisho. Hebu soma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7. Malizia hapa alafu niingie kwenye maombi hapa.
Kama ukitenda vyema utapata kibali.
Huyu ni Kaini. Kama ukitenda vyema hutapata kibali.
Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni.
Dhambi iko inakuotea wapi? Mlangoni. Ni mlango kweli? Ni mlango kweli? Sio mlango kweli. Hii ni lugha ya kiroho, mafumbo haya. Wote wameenda kwa Mungu pale kutoa sadaka zao, Kaini na Habili. Wote wameenda kutoa sadaka, wote kwa Mungu. Wanahitaji mbingu ifunguke kwa ajili yao. Kwa Biblia zile za commentary inasema kwamba ilikuwa ni issue ya ndoa, wanagombania mke anaitwa Lulua. Si Biblia hii ya kwetu, ile ya commentary ile ambayo ilizuiliwa na wale nani wale kwenye mkutano ule nani, mkutano ule wa maaskofu walizuia Biblia. Ilikuwa ni mke dada yao anaitwa Lulua. Abili pamoja na ndugu yake Kaini wanamgombania, mimi nitaoa huyu, nitaoa huyu, nitaoa huyu, nitaoa huyu. Na alikuwa ni yeye peke yake. Baadaye kwenye habari hii, lakini sio Biblia hii. Kwa hiyo pia usichukue sana hii, sababu ni ya Biblia ile ya commentary. Baadaye Adamu akaja akapata binti mwingine anaitwa Abia. Bado akawa hawataki kugawana. Kaka anasema nachukua Lulua. Dogo pia anasema huyo huyo. Adamu akashindwa ile kesi, akamwambia basi muende mkamtolee Mungu sadaka. Yule ambaye Bwana atamkubalia basi na atamua nani? Dada yenu. Kwa hiyo Abeli akaenda akatoa vizuri sana. Kaini akatoa vibaya. Wote wametoa. Bwana akamwambia okay, kwa sababu Abeli ametoa vizuri, naenda kamuoe sasa. Kaini akataliwa, akakasirika. Mungu anamwambiaje? Kaini una muda, katende vyema. Yaani karudie tena mara ya pili, fanya vizuri. Karudie mara ya pili. Iko mlangoni pale. Kwamba kuna ambaye yuko mlangoni pale anamshawishi Ibilisi. Akaenda kamuua ndugu yake. Baada ya kumuua tu ndugu yake Abeli, laana ikaamka ya utoro, mtu asiyekuwa na makao. Akifanya hiki hakiendi, akifanya hiki hakiendi, akishika hiki hakiendi. Hana makao. Amekaa Dar es Salaam leo, ametoka ameenda Unguja. Kutoka Unguja anahamahama tu, hamahama tu.
Kwa sababu gani? Walifungulia nini? Kuzimu. Kwa njia gani? Utoaji. Umetoa vibaya. Kuna watu pia hawana makao Tanzania hapa. Mtu hana makao ya kibiashara, anafanya biashara hizo, huwezi amini. Mtu mmoja ameshahama biashara zinafika hata 20. Kauza ameanza kuuza labda pikipiki mfano, kaona hailipi, ameweka chini. Labda nafaka hailipi, tupa chini. Labda hiki nyingi, hana makao ya uchumi. Mwingine ni familia tu, watoto hawana makao, kaolewa hapa kaachwa, pale kaachwa, kule kaachwa, kule kaachwa, yani pa hivyo, hana makao, hana. Au kaoa hapa kaacha, kaoa hapa kaacha, kaoa hapa, hana makao huyo. Utoro wa Kaini huu. Makosa yameanzia wapi? Katoa vibaya, katoa vibaya. Mnanisikia vizuri eh? Mnanielewa vizuri ninachoongea hapa? Mimi naongea Biblia, na Biblia ndio ambayo hata mimi naitumia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila utoaji wa aina yoyote ule unafungulia milango. Mlango ni nani? Anasema ni nabii. Nabii kimwili ni kiongozi, ni kiongozi. Mfalme ni nani? Ni mtawala. Kila mtu hapa kuna anayemuongoza, utake usitake, kwa hiari, kwa lazima, kila mtu kuna anayemuongoza. Ndio maana ukiona maisha hayaendi, badilisha wanaokuongoza, badilisha, change, badilisha wanaokuongoza. Kila mtu hapa kuna anayemiliki, yupo. Ukiona maisha haiendi, badilisha anayekumiliki. Maisha yako umeyaweka kwa nani? Huyo nani huyo? Badilisha. Narudia tena, kila mwanadamu kuna mtu anayemuongoza. Jua mtu wako anayekuongoza ni nani. Ukiona maisha hayaendi, tatizo anayekuongoza, anayekuongoza. Tatizo la Tanzania sio Watanzania wanaoongoza Tanzania. Tatizo la jamii zetu sio jamii, wanaongoza hizi jamii. Tatizo la familia zetu, si familia, wanaongoza familia hawa. Badilisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Israeli wakampata Sauli. Umeona maisha yao yalivyokuwa eh? Baadaye Mungu anamwambia Samueli, kamtie mafuta Daudi awe mfalme sasa. Lakini atatawala kwa nini? Kwa upanga Daudi huyu. Baadaye ndo Solomon anakuja, ndio amani inakuja. Na kabisa hata mimi leo hii nitatoa unabii hapa. Utawala wa Samia unapita, utapita kabisa. Huo unaokuja kuna namna utakuwa na mwelekeo fulani. Haya, unamfahamu Daudi kwa Biblia? Ndio mwelekeo ule sasa. Watatu ndio sasa nchi itakuwa vizuri sasa. Ama yani itakuwa vizuri best. Hizi mbili za hapa kuna jinsi ya kuwekana discipline, kuna namna fulani itakaa. Yaani kuna huu wa sasa hivi utapita, utakuja mwingine. Alafu watatu kama ambavyo ilikuwa kwa nani? Sauli, Daudi, Solomon. Nabii wangu umeishia hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Unabii umeishia hapo, siendelee tena. Haleluya. Haya, naomba nifanye huduma ya kinabii kidogo hapa. Angalau niombee watu. Angalau niombee watu. Kuna yule mama wa nani akuja leo, yule mama wa Isaya akuja leo. Sawa. Naomba tu nizungumze, nianze na mama pale. Kaa tu hapo hapo. Mama yangu pale mwenye miwani. Nilikuonyeshwa kwamba unatakiwa uwe mwalimu mkuu. Lugha ya rohoni uwe mwalimu mkuu. Lakini ukija kwenye mwili, sababu nimeona kwenye maono, nimeona kwamba nilikuwa napita mahali alafu nikasikia mbona kuna mama anaongea, alafu si sauti mbona kama naifahamu.
Na nikamwona huyu mama ametoka kwenye duka fulani hivi kama la nguo nguo hivi, akatoka hivi, lakini sasa alipotoka nikaona anaenda kwenye njia ambayo ina amani, lakini akiwa mwalimu mkuu, yaani ana ualimu mkuu. Maana yake ni Mungu amenipa majibu baadhi ya maeneo kwenye maisha yako unatakiwa uwe mwalimu mkuu. Wale ambao tulikuwa hapa juma ngapi ile? Jumapili, ule unabii wa mwalimu mkuu ulikuwa ni unamhusu huyu na yule mama yule ambaye alikuja hapa, uliona yule wa Netherlands yule. Tafsiri ya mwalimu mkuu maana yake ni kufundisha na kusimamia watu uliokuwa nao. Mama, msikie, unahitaji kuwafundisha na kuwasimamia. Unasikia eh? Yaani wafundishe alafu wasimamie. Kuna vitu fulani fulani hautaviona tena. Kuna maombi pia tulikuwa tunaomba wote, si ndio? Na baada ya pale sijakupigia tena simu kuhusu kuomba. Maana nini? Mungu amenipa nini? Majibu. Kwa hiyo nimsubiria uje Jumapili ile, lakini kaambiwa kwamba ulikuwa na changamoto ya kuumwa kichwa. Niliambiwa na mama pale. Kwa hiyo nakwambia tu leo sasa, enda ukawe hivyo sasa. Kila uliokuwa naye hakikisha unachokifanya unamfundisha kwanza. Kabla mtu hujampa jukumu, fundishe kwanza. Ukiona umemfundisha alafu akafanya vitu vya hovyo kwa makusudi, usiogope, mwadhibu tu. Mpe tu adhabu, mpe adhabu tu. Kwa mfano kule shuleni mwanafunzi akikosea anafanya nini? Anachapwa. Kama akiendelea anapewa likizo fupi, si ndio? Suspension, kwamba kaa nyumbani, si ndio? Akiwa siki tena anatimuliwa, si ndio? Ndio kitu ambacho Mungu ameniambia kwa huyu mama afanye hayo, afundishe. Mtu akifanya kwa makusudi ampe adhabu. Kwa mfano kama kuna mtu unamlipa pesa, mfano unatoa tu mfano, kama kuna mtu mwajiri, huu ni mfano, hasikii, kata mshahara, kata, ametia damage labda kwenye biashara au wapi au popote pale, huu ni mfano tolea. Unaambia sasa hii damage ambayo umeingiza hapa utailipa, utailipa, na alipe kweli. Hasikii, unampa likizo kama hebu stop kwanza kwa muda fulani. Hasikii, hajajirekebisha, naondoa. Huo ndio ujumbe ambao Bwana ameniambia kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Kingine nimeona kuna ujio wa, nikaona wazungu, watu wenye nywele zile za kama njano njano zile, warefu, wanatokea kama Ujerumani, maeneo ya kule Europe na Israeli. Nimeona wanakuja Tanzania, mabinti warefu kweli, yani warefu sana, yani warefu mno, anatoka hapo na mpaka hapo hapo juu, warefu sana. Alafu nikana kwamba mkuja kuolewa huku, na Bwana akaniambia hii sio type, hii sio type yenu, maana nyinyi si warefu kama wao. Kwa hiyo vijana wanaume wa Tanzania msioe pale, msioe hawa, mtateseka, maana wana upeo mkubwa wa kiakili, lakini pia kimwili ni warefu. Ukitafsiri mwanamke au binti kibibilia, niliwaambia ni nini? Ni kanisa, huduma au kanisa, si ndio? Kanisa ni kusanyiko, sawa eh? Kwa hiyo kuna kikundi cha watu kama saba vya watu saba wanne mpaka saba tisa vitaingia Tanzania. Tafsiri ya mwanaume niliwaambia nini? Ni viongozi au kiongozi au mtawala au watawala. Kwa hiyo naomba hivi wasifanye maagano na hawa watu, kuanzia hao viongozi na watu wao watateseka, kama ambavyo mwaka na ngapi pia niliongea kuhusu watu fulani wa Asia kuja hapa na baadaye wakaja kweli. Kwa sasa hivi wanakuja nimeona ni Ujerumani kule Europe kule, lakini pia na Israeli.
Maana yake kuna vikundi vya wazungu kabisa, vya watu wazungu kabisa watakuja hapa Tanzania. Kwa mimi nimeambiwa nishauri kwamba vijana msioe hawa watu, lugha ya mwilini msipatane nao, msiingie ubia na hawa watu, maana wana upeo mkubwa sana wa kutuibia. Huu ni mfano wa kutuibia au kututesa. Yaani wamekuja kwa ajili ya faida. Kwa tusiingie ubia na hawa watu. Huu ni ushauri wangu wa nini? Wa kitumishi. Na hawa watu watakuja kweli, mtaona tu. Sasa hivi hakuna, si ndio? Hamna. Sijui, lakini hakuna. Hamna kabisa. Ila kuna makundi ya wazungu yako 7, 4 mpaka 7, 9 yataingia hapa Tanzania. Bwana asifiwe sana. Naomba tusimame. Tusimame, tumalizie hapo. Muda umesogea sana. Haleluya. Sema ninafunga malango ya kuzimu kwenye maisha yangu. Sema ewe mlango uliye mtu, sema nafunga na ninakufunga kwa jina la Yesu. Enyi malango mlio watu, sema ninafunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kuomba, anza kuomba, funga, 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 funga. Masha kanto rianga na basika. Anza kuomba, funga, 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 funga. Kila mmoja usikae kimya, omba tu, funga, funga, funga. Malango ya kuzimu kwenye maisha yako, katika ndoa yako, kwa watoto wako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, funga, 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 funga. Raka masha mtori yanga na basika. Ninafunga, nafunga, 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 nafunga katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Malango ya kuzimu juu ya kanisa, juu ya watu wa Mungu, nafunga yafungike kwa damu ya Yesu Kristo. Malango ya magonjwa, malango ya masikini, malango ya mateso, ninayafunga, funga, funga, nayafunga katika jina la Yesu Kristo. Yakafungike leo, leo yakafungike, yakafungike leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema ninafungua malango ya mbinguni kwenye maisha yangu. Sema nayafungua sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema enyi malango, malango ya mbingu, sema funguka, sema funguka kwa jina la Yesu. Lango uliye mtu kwenye maisha yangu, mtu wa mbinguni, sema huko uliko, sema funguka, sema funguka kwa jina la Yesu. Sema najiunganisha leo na malango yangu ya mbinguni, ya uzima, ya uponyaji kwa jina la Yesu. Anza kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, fungua, fungua, fungua. Masha kanto rianda rabasika, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, lango la mbinguni kwako leo lifunguke, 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 lifunguke kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, amen. Funga macho yako nikuombee. Bwana Yesu, naomba sasa kwa ajili ya watu wako walioko hapa Arusha kwenye video na kule mikoani na kwenye audio. Bwana, watu hawa usiwaache, wako mahali hapa kutafuta uso wako, kutafuta nguvu zako. Bwana, usiwaache watu hawa. Anahitaji uponyaji, Bwana ukamponye. Anahitaji uzima, Bwana ukampe uzima. Anahitaji kufunguliwa katika uchumi, Bwana ukamfungue kwa neema yako. Maana umeahidi ya kwamba iko neema ambayo umeachilia kwa watu wako. Hiyo neema sasa ikapite juu yao, ikapite, ikapite. Neema ya afya, neema ya uchumi, neema ya familia ikapite sasa juu yao katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya Kristo kwa damu ya Yesu. Pokea neema ya Mungu Baba aliye mbinguni. Pokea neema ya Kristo. Pokea neema ya kufunguliwa. Pokea neema ya kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Hapo uliko, naomba ushike sadaka yako, shika vizuri, ukiwa tu umesimama, alafu nitakuombea. Haleluya. Funga macho yako. Kule kwenye video Hivyo hivyo pia funga macho yako vizuri ukiwa umeshika sadaka yako, alafu nitaomba. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, umesema ya kwamba palipo na hazina yako ndiko uliko moyo wako, na watu hawa wanaachilia hazina zao mahali hapa, wanaachilia mioyo yao. Bwana, usiwaache kwenye video, kwenye audio na hapa Arusha. Bwana, wewe unajua ile haja ya mioyo yao. Nyingine Bwana Yesu umenifunulia nikiwa hapa, lakini Bwana wewe unajua ya kwamba umenituma kwa ajili ya watu wako kuwafungua kwa ajili ya utukufu wako. Nami naomba leo kwa hazina zao ambazo wanaachilia mahali hapa, Bwana ukawafungue sasa, Bwana ukawafungue na kila mmoja kuone wewe, kwa jina la Yesu, amen. Maji haya kwa ajili ya kijana yule anaitwa nani? Ian. Ian. Ninaomba kwa ajili ya Ian, Baba, ukasema ya kwamba na roho yako ikatulia juu ya uso wa maji, ukasema iwe nuru, nayo ikawa nuru. Nami naomba sasa kwa ajili ya ishara hii ya maji ikawe nuru kwa mtoto yule, akafunguke kinywa chake kifunguke, na akaanze kuzungumza na akaanze kuongea katika jina la Yesu Kristo, amen. Baada ya siku 21 utaniambia, utanipa ripoti. Nisaidie kumpa tu pale. Bwana asifiwe sana. Tumefika mwisho wa ibada yetu. Naomba wale viongozi tutabaki, tutaka tuongee kuhusu pia eneo letu la ibada. Kweli limekuwa dogo na tunakoelekea inabidi tuwe na eneo maalum sasa kwa ajili ya shughuli za huduma. Haleluya. Nataka tuongee, alafu nafikiri Jumapili ijayo tutashirikishana hapa. Bwana asifiwe sana. Lakini wale wa kwenye mtandao kule nafikiri kuna ambao nilishaongeongea nao. Kwa wale ambao ni viongozi, mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu. Katibu simuoni. Simuoni. Au, yuko hapo? Kule Kimara yuko? Devi yupo? Niambie tu hivi kama hayupo. Sawa. Hayupo. Katibu wetu yuko kule Dar es Salaam. Haya, sawa. Lakini pia na mwenyekiti wa hapa utabaki, tutazungumza na pia wa Majuni pia utabaki. Baki tutaongea kidogo hapo. Bwana asifiwe sana. Jitahidi pia kuwahi ili tuanze na muda ili kuepusha kuchelewa hivi. Bwana asifiwe sana. Kila uliyeingia hapa hautoki kama ulivyokuja. Kuna vitu vinabadilika tu. Jinsi unavyokuja hapa. Wakati mwingine pia si mpaka nikuombee. Kugusa tu hili vazi la huduma, yani kukuja tu hapa hivi, na vitu vinarekebika. Wengine sitaki kuambia sasa. Nataka niwaambie baadaye. Yaani wote mmekaa hapa, hakuna ambaye simuoni rohoni yukoje. Na bahati nzuri bado hamjao wengi sana kama mpaka ni hapana, wote na naona tu rohoni kuna nini. Hata dada pale nyuma pale mwenye rasta pale nyuma namuona vizuri kabisa kule rohoni kuna nini. Namuona vizuri kabisa kuna vitu vya kushughulikia, lakini ngoja tutende kwanza. Haleluya. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa anatokea kule Ngaramtoni, alikuwa anakuja na rafiki yake. Sijamuona leo. Nitaka leo angekuwa hapa angebaki niongee naye. Mama mmoja hivi alikuja na rafiki yake yule ambaye alikuwa ni baba yule, wale wa Mombo wale. Ana mwenzake. Nitamani leo niongee naye sababu kuna nimepata uthibitisho kabisa kuhusu yeye, ila leo simuoni sasa. Kwa hiyo tujitahidi pia kuwa na ukaribu na Mungu ili Mungu aweze kutuonekania. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Funga macho yako nihairishe. Haleluya. Bwana Yesu, nakushukuru. Asante kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Asante Yesu kwa ajili ya watu wa audio, kwa ajili ya watu wa video, Kwa ajili ya watu wa kule mtandaoni na hapa Arusha. Baba, naomba kwa ajili ya kila mmoja aliyeingia mahali hapa, wiki hii ikawe ni wiki yake njema, ikawe ni wiki ambaye atakuona wewe, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Tembea na watu wako wakuone wewe. Haleluya, amen, amen. Basi Mwenyezi Mungu awabariki sana, muwe na Jumapili njema, muwe na siku njema mpaka tena siku ya Jumapili. Ninaomba wale ambao nimebaki baki, nataka tuongee kidogo. Haleluya, barikiwe sana, muwe na Jumapili njema. Kule kwenye audio, basi Bwana bariki sana, muwe na Jumapili njema na wiki njema ya baraka, mpaka tena siku ya Jumapili.